Ili wa kwanza kupata taarifa zetu Talent TV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
Bwana, kama ulichukulia utani, lakini hii iko serious kidogo kutoka kwa wapinzani wa Dar es Salaam Young Africans ambao watacheza nao leo, yani beki wa tuseme Marumo Gallants kutoka nchini Afrika Kusini. Sasa kuna beki wao mmoja unaambiwa amewaita mashabiki wa Simba kwa Mkapa. Nani huyo? Twende sawa. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Na Facebook kule tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent TV, Instagram Talent TV, YouTube Talent TV, au sio? Sawa, naambiwa beki Marumo awaita mashabiki Simba kwa Mkapa. Ni kwamba tu beki wa Marumo Gallants ya Afrika Kusini anajiita Mpho Mvelase ameeleza namna watakavyokuwa na mashabiki wengi katika mchezo wao wa ugenini dhidi ya Yanga. Akizungumza na gazeti la Mwanaspoti, beki huyo amesema Simba wote ni mashabiki wetu na watafika kwa wingi, kwani sasa hawapo kwenye mashindano ya kimataifa, lazima watatunga mkono. Akizungumzia wachezaji wa Yanga amesema hakuna anayemfahamu zaidi ya Bernard Morrison kwa sababu aliwahi kucheza naye Orlando Pirates mwaka 2016. Yanga na Marumo zinavana leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho Afrika ukiwa ni muhimu kwa timu zote mbili. Na kukumbusha pia kwa ni mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mei 17 itakuwa ni marudiano ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya ambapo klabu ya Manchester City na Real Madrid pale Etihad, ambapo usiku wa kuamkia leo wametoshana nguvu kwa sare ya bao 1-1 katika dimba la Santiago Bernabeu, ambapo mabao yamefungwa na Vinicius Jr kwa Madrid na De Bruyne kwa City kwa dakika 90 za jana, namba 8 asilimia kubwa kutangulia Istanbul nchini Uturuki. Sawa, mimi sina la ziada. Chao.